Na wallahi shekhe wangu, kuna hadith inaeleza daraja za watu peponi zitatokana na Qur'an.
Allahu
Sasa muulize kijana wa leo,
Allah.
anataka peponi awe katika daraja gani? Katika class gani? Kila mmoja anataka first class, kila mmoja anataka raha, shekhe, sio? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yuqalu li sahibi alquran iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilatika alyawma inda akhiri ayatin tatluha au kama jaa.
Allahu.
Ataambiwa mtu wa Qur'an, njoo panda sasa katika lifti hii ya kuelekea peponi, isome kama ulivyokuwa kuisoma kwa murattal, kwa tartil. Leo position yako, nafasi yako, manzila yako itakuwa katika aya ya mwisho utakayoisoma.
Atakayesimamia. Allahu.
Kama hujui hata sura moja, utakaa wapi wewe? Hebu niambie, sehemu gani utakaa wakati peponi watu wanaenda kwa daraja ya Qur'an? Duniani watu wanaishi katika maeneo ya high quality kwa sababu ya pesa zao, kwamba sehemu hizi bana kiwanja dola milioni ngapi, maskini hawezi kukaa, ataenda kukimbilia sehemu za dhaifu dhaifu. Peponi pia yale maeneo ya high quality hupatikana kupitia Qur'an.
Allah.
Kwa hiyo ni akili kichwani mwako mpenzi mtazamaji, utaishika, utajifunza au la.